Poleni mama zangu, poleni. Mungu afariji. Poleni sana, poleni sana jamani.
Kweli jana kumetokea ajali. Kuna kijana wetu anaitwa Pearson Senyagwa amegongwa na gari. Binafsi yake alikuwa na baiskeli na alipakia ndoo, alikuwa anakwenda mtoni kuoga, lakini baada ya kutokea ile ajali wananchi walifika pale. Lakini miezi miwili nyuma ilitokea ajali. Bahati nzuri wananchi waliziba barabara. Mheshimiwa Jafo alikuwa anapita akawasihi wananchi kufungua barabara na kuahidi kwamba siku ile ile wangefika watu wa TANROADS kwa ajili ya kuweka alama za barabarani pia na kuweka zile track, yani matuta madogo rasta, kwa ajili ya kupunguza ajali hapa. Lakini lile jambo halikutendeka kama alivyokuwa kaahidi Mheshimiwa Jafo. Sasa kilichotokea jana, wananchi walazimika kufunga tena barabara, lakini walikuja askari wakaomba kwa busara ili wafungue barabara, lakini wananchi waligoma, ndiko kukatokea tatizo. Tatizo la kwanza, wananchi walianza kuwarushia mawe askari, na ndipo askari wakakimbia. Waliporudi, walirudi wakiwa wamejiandaa, walikuja na mabomu ya machozi, walipiga mabomu ya machozi ya kutosha, na wananchi wamekamatwa, na mpaka hivi sasa navyoongea, baadhi ya wananchi wamepelekwa polisi na wengine leo wameshapelekwa mahakama ya mwanzo Msowero. Rai yangu kwa serikali, tunaomba mtuwekee rasta ndani ya eneo hili, mteremko wa kutoka Magua kuingia Magubike na mteremko wa kutoka Chimale kuingia Magubike. Matukio ya watu kugongwa mpaka sasa ndani ya miaka miwili wameshagongwa watu 9. Kwa hiyo hali hii kiukweli inatusikitisha sana. Tunaomba alama za barabarani ziwekwe, na ikiwezekana tunaomba askari wa usalama barabarani waweke kituo cha kudumu Magubike, tukiwa na maana kwamba gari zinapita mwendo kasi sana. Lakini kijiji hiki kimegawanyika mara mbili. Upande wa pili kina kitongoji cha Ipondelo na kitongoji cha Mgalai. Vitongoji hivi viwili vinategemea huduma zao kubwa, kitongoji cha mjini na kitongoji cha sokoni. Kwa hiyo swala la kuvuka barabara limekuwa ni endelevu na ni kubwa sana, na kama hatua za kisheria za ulinzi na usalama kupitia barabara hazitachukuliwa, basi ajali zitakuwa ni nyingi sana.
Ajali hii ilitokea jana baina ya majira saa 10 kuelekea 11, ambapo mtembea kwa miguu aligongwa na gari kule kwa barabara kubwa, lakini baada ya ajali hii kutokea, basi kukatokea taharuki ambayo kwa namna moja ama nyingine ilitaka kusababisha kuleta uvunjifu wa amani. Kwa bahati mbaya sana, baadhi ya vijana ambao bado tunaendelea kufuatilia dhamira na malengo yao, kwa nini wakaanzisha taharuki hiyo, walisababisha kusimama kwa harakati za usafiri na usafirishaji kwa muda wa masaa kama 4 mpaka 5 kwa siku ya jana, jioni ya jana mpaka kwenye mida ya saa 1 saa 2 ndio huduma zilirejea. Sasa moja ya jambo ambalo tumetoka kulizungumza ni kwamba pamoja na kwamba ajali hizi zimekuwa zikitokea, kwa sababu inaonekana ni jambo la kawaida sasa kwa wenzetu hawa ambao wako kwenye ukanda huu, kila inapotokea ajali hukimbilia kufunga barabara na hata mingine hufunga kwa masaa 2 masaa 3, lakini jana walizidisha zaidi, sababu ilikwenda karibia masaa 4 mpaka 5 shughuli za usafiri na usafirishaji zilisimama. Nilishukuru jeshi la polisi kwa hatua madhubuti ambazo wamezichukua za kuhakikisha kwamba wanadhibiti uvunjifu wa amani kwa siku ya jana na kurudisha hali ya amani pamoja na ushirikiano katika maeneo haya. Hali haikuwa nzuri kwa kiasi fulani, sababu kama ambavyo ninasema kwamba kundi la vijana lilihamasishana, wakaingia barabarani, wakafunga barabara, wakataka kuanza kuchoma matairi kwa kisingizio cha mwenzao huyu ambaye amepata hiyo ajali na kufariki dunia. Kwa kazi kubwa ambayo imefanywa na jeshi la polisi, niseme tu hali ya amani ilirudia, na mpaka hivi sasa hivi bado tuko na amani. Tunaendelea kuwashikilia vijana 27 ama tunaendelea kuwashikilia watu 27 na tunawatafuta wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wameonekana kuhusika kwenye tukio hilo, sababu hasara ipo iliyopatikana. Baadhi ya magari yalivunjwa vioo, lakini askari wetu wawili walijeruhiwa wakiwa katika harakati za kuhakikisha kwamba hali ya utulivu inaendelea kutamalaki. Lakini vile vile baadhi ya wananchi nao ambao hawakuwa kwenye vuguvugu hilo na harakati hizo, nao pia walipata mshtuko. Wananchi watatu walilazwa hospitali, tunashukuru hali zao zinakwenda vizuri, na wawili leo tayari wamesharuhusiwa. Wito wetu kwa wananchi ni kwamba Tusitumie matukio haya ambayo nimetoka kuambia sasa hivi kwamba ajali haina kinga, lakini kinga iko kwenye tahadhari. Endapo tutachukua tahadhari, waendesha vyombo hivi vya moto ama vyombo vya usafiri, watembea kwa miguu, kwa maana ya wananchi wetu, pande zote mbili zikichukua tahadhari, tunaweza tukaepusha ajali hizi kwa namna moja ama nyingine. Utakuta kuna lawama ambazo zinalaumiwa kwamba kwa nini pengine hakuna matuta, kwa nini hakuna zebra. Niseme tu kwamba wenzetu hasa TANROADS ambao mara nyingi tumekuwa tukizungumza nao na mara nyingi wamekuwa wakifika kufanya utafiti pamoja na tathmini mbalimbali juu ya kuweka mazingira ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukazuia hizo ajali. Kipande hiki sio kipande kizuri. Kipande hiki cha Magubike kwenda Dumila sio kipande kizuri. Na tulishafanya utafiti wa awali tukagundua kwamba hicho ambacho kinalalamikiwa kwamba labda tuweke matuta, wenzetu walitushauri endapo tutaweka matuta kutokana na mteremko mkali ulioko huku, tunaweza tukaongeza namba ya ajali, kwa sababu pamoja na kwamba ajali hizi zinatokea, lakini yako makosa ambayo ya watembea kwa miguu, yako makosa ambayo yanatokana na watembeaji wa barabara. Ukija hapa ukiona mambo ambayo yanaendelea utashangaa kwamba jamani, mbona tumekuwa hatuna hofu. Na katika nyakati tofauti tumekuwa tukitoa elimu hii. Leo nimesisitiza tu kwamba tutaendelea kutoa hiyo elimu, lakini elimu hii imekuwa ikitolewa mara kadhaa ya kuwaelimisha wananchi juu ya matumizi sahihi ya barabara zetu. Gari limekamatwa tangia jana na aliyesababisha ajali tayari anashikiliwa na vyombo vya usalama.
Poleni mama zangu, poleni. Mungu afariji. Poleni sana, poleni sana jamani.
Mwanangu.